Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Kabla ya siku moja, kuna ndugu yangu ameniuliza swali kwamba kuna mtu yeye amemfanyia uadui na sasa yuwafikiria kumlipiza. Sasa anambia, je, amlipize? Yafaa kumlipiza? Na kabla ya hili swali, kwa wiki moja nimepata kusikia kisa kizuri cha Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi.
قلبك لا
Kisa hiki ni kisa gani? Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi ni katika maimamu wanne na ni katika maimamu waliopata fitna kubwa katika zile utawala walioishi zama hizo.
في ضيق
Alipata fitna ya aqida kwamba Qur'ani ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si maneno yake. Yeye akakataa msimamo huu pamoja na wengine. Mfalme akatoa hukumu kwamba hawa waadhibiwe na wafungwe. Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa ni mmoja wapo, akaadhibiwa vibaya sana mpaka akazimia. Sasa katika mmoja wale watu waliomwadhibu alikuja kwa Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi nyumbani kwake na kumbishia mlango, akafungua mtoto wake akamwambia, niombe msamaha kwa baba yako, mimi ni mmoja kati ya wale waliomwadhibu baba yako na leo nimekuja kuomba msamaha. Sasa mtoto wake al-Imam Saleh, mtoto wake Saleh alikwenda kumwambia baba yake kwamba mtu fulani alikuwa akikuadhibu siku ile, leo amekuja kuomba msamaha. Basi yule baba yake akamwambia kwamba mwambie nimemsamehe fi dunia wal akhirah, sitaki chochote duniani, namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wake anilipe.
نختلف
Mtoto wake alishangaa kwamba baba, namna gani huyu mtu alikuadhibu? Maanake aliadhibiwa sana mpaka ikatoka habari kwamba amekufa babake Saleh. Sasa alimwambia ule kijana wake kwamba vipi wamsamehe huyu hivi rahisi rahisi, na alikuadhibu mpaka mgongo wako ukakatika, ukatoka madamu na ukapoteza fahamu. Akamwambia Imam Ahmad bin Hanbal, akamwambia mtoto wake ya kwamba mimi nimepokea riwaya ya tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalosema kwamba faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, kwamba watu watakapofadhaika na kukusanyika siku ya Kiyama, yaum al-mahshar, itatoka sauti ya mwenye kuita kwamba wako wapi wale ambao waliacha malipo yao walipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walichagua kulipwa na Mwenyezi Mungu badala ya kulipa kisasi, badala ya kulipiza wakasamehe na wakamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio awalipe. Asema, akamuuliza Imam Ahmad bin Hanbal mtoto wake, wawajua hawa ni nani? Mtoto wake akamwambia siwajui. Basi akamwambia hawa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ndio wale ambao kwamba watasamehe na kukubali maslahi na kuacha kulipiza hapa duniani, ndio watakaoitwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu yangu katika imani, yeyote atakayekufanyia ubaya, basi usiwe mwepesi wa kulipiza. Samehe, kwa sababu mwenye kusamehe atakwenda kupata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama, hasa watu fulani hawa ndio watakaosimamishwa na kuitwa kwamba njoni mchukue yale malipo yenu mlioyaacha kwa Mwenyezi Mungu na mkaacha kulipiza duniani mkatarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Samehe ndugu yangu, kwa sababu ukisamehe utakuwa mtukufu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua daraja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira, wama zada Allahu rajulan bi'afwin illa izza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamzidishii mtu kwa kusamehe isipokuwa utukufu. Wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa, wala mtu hatonyenyekea isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuinua daraja. Hatonyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Allah yumuinua daraja yake. Samehe ndugu yangu, hakika mwenye kusamehe yuwajipumzisha nafsi yake na hamu ya uadui na hamu ya kulipiza. Kwa maana ukiwa utalipiza leo, kesho utasubiri na yeye afanye tena, utataka kulipiza, utakuwa una hamu afanye, ulipize. Ndipo Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akasema, lamma afautu walam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min ghammi aladawat, niliposamehe wala sikumwekea yeyote chuki, basi nilijipumzisha nafsi yangu na hamu ya uadui. Manake Sitaki tena hamu kwamba mimi nikae nikimsubiri anifanyie na mimi nimfanyie. Nilisamehe nikamtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio atakayenilipa. Samehe, hakika wewe mwenye kusamehe ndiye utakayefaidika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.